Assalamu alaikum. Mimi naitwa Ahmed Omar Khamis, ni mwanachama wa ACT Wazalendo na ni mmoja wa mamia kwa mamia ya vijana ambao waliteswa sana na vyombo vya dola kupitia uchaguzi huu wa kihuni wa mwaka 2020. Mimi binafsi naunga mkono uamuzi wa kamati kuu ya chama changu cha ACT Wazalendo wa kutaka chama chetu kiweze kushiriki katika serikali ya umoja wa kitaifa. Naunga mkono uamuzi huu sio kwa sababu nimekubali matokeo ya uchaguzi au nimekubali uhuni uliofanyika katika uchaguzi huu, bali naunga mkono kwa sababu nafahamu kitu kimoja: nchi yetu inatoka mbali na katika kipindi chote cha historia yake imekuwa ikikumbana na misukosuko na migogoro na mipasuko ya kisiasa ambayo imetengeneza hasama, chuki na mifarakano miongoni mwa Wazanzibari. Mwaka 2010 viongozi wetu wapendwa, Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad na Rais mstaafu Amani Karume walituletea maridhiano yaliyozaa serikali ya umoja wa kitaifa yakiwa na lengo moja tu: kuondosha hasama, chuki na mifarakano miongoni mwetu. Watu wachache ambao wako katika madaraka ndani ya Chama cha Mapinduzi hawalifurahii hili. Haya wanaoyafanya kila uchaguzi unapofika ni kwamba hawataki umoja na masikilizano na mshikamano na utulivu miongoni mwa Wazanzibari uendelee kuwepo. Hiyo sisi ACT Wazalendo tunaingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa ili kutoruhusu kundi hili liweze kupata ushindi. Kuingia kwetu katika serikali ya umoja wa kitaifa ni kulipokonya kundi hili lisiloitakia Zanzibar mema, ni kulipokonya ushindi, kulipokonya meno, kulipokonya silaha za kuwachafua na kuwagawa Wazanzibari. Hivyo tunaingia ndani ya serikali ya umoja wa kitaifa kwa lengo la kuwaunganisha Wazanzibari, kwa lengo la kuliponya taifa, kwa ajili ya kutafuta mustakabali mwema wa visiwa vyetu na nchi yetu kwa jumla. Asanteni.